Kwa majina naitwa Dr. Christina Christopher Mzava, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga. Pamoja nami nipo na viongozi wa UWT wa wilaya ya Kahama. Sisi kama wanawake wa mkoa wa Shinyanga, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kuendelea kutupa uzima, lakini tuna masikitiko sana kwa kile ambacho kimetokea katika wilaya yetu ya Kahama. Tulipata taarifa kwamba kuna mama mjamzito alikwenda hospitali ya Kahama, hakuweza kupata huduma kwa wakati na kupelekea kufariki yeye pamoja na mtoto wake. Sisi kama wanawake kwa kweli tumeguswa sana, na tuliweza kufika, wengine walihudhuria mazishi, wengine tumekwenda kuhani, tumesikiliza historia jinsi ilivyotokea. Kwa kweli binafsi ninalaani sana, ukizingatia kwamba ni mwanataaluma katika taaluma ya afya. Kilichotokea sisi kama wanawake hatukibariki, hatujakipenda. Lakini kwa sababu uongozi wa wilaya umeshachukua hatua kwa kuunda tume mbili ambazo zinafanya uchunguzi kuona kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo na sisi kama wanawake hatukubaliani wanawake wa mkoa wa Shinyanga, Kahama, iwe Kishapu, iwe Msalala, iwe Ushetu, kufariki kwa sababu ya uzazi. Tunajua serikali ya Mama Samia imewekeza sana kwenye miundombinu, lakini inazidi kuajiri wafanyakazi wenye weledi. Inapotokea baadhi ya wafanyakazi ambao hawana maadili, hawana wito wa kazi, wakasababisha vifo vya mama na mtoto, haikubariki. Sio wafanyakazi wote wabaya. Kuna wafanyakazi wanafanya kazi zao vizuri sana. Sio viongozi wote wabaya. Kuna viongozi wanafanya kazi vizuri sana, lakini wale wachache ambao kwa makusudi wanasababisha vifo vya wanawake na watoto, hatutakubali. Tutapaza sauti kwa sababu huu nao ni ukatili kama ukatili mwingine. Kwa hiyo sisi kama wanawake, mimi kama mbunge mwanamke ambaye ni sauti ya wanawake, ninaongea kwa uchungu sana kwa kile ambacho kimetokea. Siwezi kuhukumu wafanyakazi kwa sasa hivi kwa sababu kuna tume ambayo imefanya nini, imeundwa. Kwa hiyo tusubiri yale majibu ya tume mbili ambazo mkuu wa wilaya wetu ameziunda. Zitakapotupa majibu sasa, na sisi tutaweza kutoa matamko ambayo yanapinga na kulaani. Niwaombe sana wafanyakazi wa idara ya afya, wako katika sekta sensitive sana, ni sekta muhimu sana ya kuokoa uhai wa Watanzania, lakini tunaendelea kuwapa pole wale wote ambao wanapatwa na matatizo mbalimbali katika huduma ambazo zinatolewa. Lakini ninaamini kwa jinsi ambavyo nafahamu uongozi wa wilaya ya Kahama, kuanzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na watendaji, kwa sababu bahati nzuri nimefanya kazi katika hiyo hospitali, ninajua kabisa kwamba mara nyingi weledi upo. Inapotokea tatizo kwa mtu mmoja au watu wawili kusababisha, sidhani kama uongozi wa wilaya utakubaliana na huo uzembe ambao umetokea. Kwa hiyo mimi nafikiri wananchi tuvute subra, ndugu wavute subra, maadamu wilaya yetu imeshachukua jukumu la kufanya uchunguzi kubaini tatizo lilikuwa wapi.